Baada ya juma moja la sintofahamu kuhusu huduma katika hospitali ya rufaa ya Coast General, madaktari na viongozi wa kitaifa wa KMPDU wanatarajiwa kutoa taarifa kwa wanahabari. Wamesema iwapo aliyekuwa afisa mkuu mtendaji Iqbaal Khandwala hatarudishwa kazini, wataanza mgomo mara moja. Mtazamaji, kwa sasa ripota wetu Quinto Wafula yupo Mombasa na hivi sasa tunaungana naye mubashara atujuze ni kipi hiki ambacho kinaendelea katika kaunti hiyo. Wafula?
Nama asante sana mwenzangu Joash Onsare, jinsi ambavyo umetaja na kujia moja kwa moja kutoka hapa hospitali kuu ukanda wa Pwani, nazungumzia Coast General Referral Hospital, ambapo hilo swala ambalo umetaja kuhusu la afisa mkuu mtendaji kutimuliwa ilikuwa mojawapo ya maswala ambayo walitaja kwamba yangepelekea wao kuanza mgomo wao. Na saa hii ama wakati huu niko hapa na vilevile wakuu wa kutoka KMPDU ambao wataweza kutuchorea tu taswira na yepi ambayo wameamua kutokea wakati huu wa sasa. Asante sana katibu kwa kukubali kuzungumza na sisi. Wanze tu kujitambulisha na utueleze hii leo ni nini ambacho umejadili hapa.
Kwa majina naitwa Daktari Davji Bhimji Atellah ambaye ni katibu mkuu wa chama cha madaktari. We have descended to Mombasa today to do two things. Number one, we are here to launch the strike that we issued the notice last week that expires tonight at the middle of the night. So ours is to tell the doctors that are ready to assess the readiness of the doctors. We thought they were about 40% or 50% ready, but we realized doctors are 120% ready for the strike tonight. So our aim are only two things. Either to meet the county government to have all the issues that we had presented, that is the doctors who are on contract converted to the right terms, that is the promotions that have not been done for over 10 years, that is the statutory reductions that have not been remitted, that is the arrears of SRC that are paid to them. So these are things that we cannot negotiate. And also the issue of the doctor that the CEO, which we have realized that there's an aspect of constructive dismissal. So we have to get clarity that is it the responsibility of the county, of the hospital board, or who is responsible? We have to be assured that there will be no political interference. So as a union, we do not threaten. When we say we are going to go on strike and we're going to take actions, we actually descend to the county and take action. We are here with all the doctors who are ready for action. Comrades, power!
Asante sana. Kwa sababu ya muda, tutaweza kuwapasha watazamaji wetu mida za saa 7 hatua ambazo zitaweza kuchukuliwa na vile vile kuwapasha yale ambayo yatatokea hapa na vile vile mustakabali wa huduma katika hospitali hii ya Coast General hapa katika kaunti ya Mombasa. Kwa hiyo kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Quinto Wafula, naregesha kwako studio.
Naam, shukran sana Quinto Wafula kwa kufuatilia taarifa hiyo. Vilevile tutakuwa tunarejea kwako kwa kutujuza mengi zaidi. Mtazamaji, endelea kuwa na TV47 kwa taarifa pindi tu zinapochipuka.